Mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2025 kuna picha mjongeo ilirushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wajumbe wanawake wakigawana fedha. Katika tukio hili, ofisi ilipata taarifa mapema na kulifanyia kazi siku hiyo hiyo kwa kuwatambua, kuwakamata na kuwahoji wahusika ambao sura zao zinaonekana kwenye hiyo picha mjongeo, na kwamba tukio hili liliwahusisha wajumbe wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Nyankumbu, Jimbo la Geita mjini, mkoani Geita, na walitenda haya baada ya kikao cha kuwanadi wagombea ubunge wa Niseme kwamba tuliwakamata, tuliwatambua kwanza, tukawakamata na tukawahoji.
Kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa, lakini tushirikiane kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, na niwaombe tutimize wajibu. Asanteni sana.
Lakini katika hatua nyingine, mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 ofisi ilipata taarifa za chakula na vinywaji kuandaliwa kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzilayombo. Siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni siku hiyo hiyo ya upigaji kura za maoni. Aidha, picha mjongeo ya tukio hilo ilisambazwa katika mitandao ya kijamii na TAKUKURU kuinasa. Ofisi iliwasaka wahusika, kuwakamata, kuwashikilia na kuwahoji. Aidha, kufuatia matukio haya na mengine yaliyotendeka, ofisi ilianzisha uchunguzi na kwa sasa uchunguzi unakamilishwa kwa kukusanya ushahidi ili kuthibitisha tuhuma za rushwa dhidi yao pasipo kuacha mashaka.
Chukua kwa katibu wangu wa UWT nitalipa ya 1000.
Moja, mbili, tatu. Pendwa amewawezesha kwa
Kwa kuwa leo ni siku yetu ya uchaguzi, watu tuchague kula kanyama, lakini hapo ni nani ketu
Lakini huoni kama ni sehemu ya kuonyesha rushwa?
Hapana.
Kwa sababu sheria inaruhusu. Mheshimiwa diwani, twende kwenye ukweli. Wewe ni diwani, mimi ni mgombea ubunge. Sheria inaturuhusu kuwapikia watu chakula? Inaturuhusu, diwani?
Lakini sasa ni kahela ketu sisi wenyewe wanachama.
Hela yise sawa. Sheria ile tuzunereja atujagidomungana ango pyetulegombela nane nale mu CCM ele tuzunereje sheria. Izishwa na mienendo ya uchaguzi katika jimbo la Chato Kaskazini kuanzia asubuhi, tumeona baadhi ya maeneo vituo vimehamishwa umbali wa kilomita 2, kilomita 1 pasipo kuhusishwa sisi wagombea, hali iliyosababisha usumbufu mkubwa sana kwa wananchi, lakini ambao ni wajumbe, lakini pia hata vijana wetu ambao tulikuwa tumewaweka kwa ajili ya uwakala. Lakini baadhi ya watu, kuna vituo vingine mpaka saa 8 mchana watu wamezuiwa kuingia kwenye vituo wakiambiwa hawana sifa kwa sababu tu ya kwamba huyu yuko kambi fulani. Lakini wengine wamepikiwa chakula. Eneo la kupiga kura haliruhusiwi kupika chakula wala kugawa chakula. Watu katika kijiji changu nilichozaliwa Buzilayombo, imechinjwa ng'ombe, lakini pia wameletewa michele, watu wamepikiwa chakula ili waweze kupiga kura. Sasa kwa namna hii tunatafuta mbunge anayeweza kununua watu, hatuwezi kukubali. Ili tuwe na usawa, walitakiwa wafate misingi ya Chama cha Mapinduzi inayotuelekeza kutenda haki, kupiga kura ili kila mwananchi aweze kumchagua mtu anayemtaka.
Lakini waliokuwa na uwezo wa kuandaa chakula waandae, wasioweza wasiandae, kwa sababu tuliona ile mikutano ni mikubwa, unakuta mkutano na wajumbe labda 900, 300, kwa kata ndogo 300 na kitu. 90% walishindwa kuandaa chakula kwa sababu hiyo, lakini angalau kwa usafiri walijitahidi watu kuwapelekea usafiri ili wafike. Lakini kazi ile ilifanywa na chama, sio, na tulikuwa na maelekezo kabisa ya kutokuwaomba michango wagombea.